Mengi ambayo tumekuwa tukiyaona yakiendelea kwenye kipindi hiki ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna miradi mingi ya afya, tuna miradi mingi ya elimu, lakini pia tuna miradi mingi ya miundombinu inayoendelea kwenye maeneo yetu. Mwisho wa mwaka uliopita tulitenga fedha kwa ajili ya barabara zetu za mitaani ambazo hazina kandarasi za TANROADS wala TARURA, tukiwa kila kata imepewa fedha kutoka ofisi ya mkurugenzi kwa ajili ya kazi hiyo. Tuliainisha barabara hizo na wataalamu wetu, na sasa kazi inaendelea kule kwenye kata zetu, na tulikuwa na fedha zisizopungua milioni 20 kwa kila kata ya manispaa ya Kigamboni. Ni mara ya kwanza tumeweza kufanya ukarabati wa barabara hizi kwa kiwango cha changarawe katika kiwango ambacho kinaridhisha, na bado tunaendelea ili tuwaondolee adha wananchi wetu, na hasa barabara ambazo ziko kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo kazi inaendelea, na tulihitaji pia kupata mtambo mpya. Nishukuru madiwani kwa maamuzi magumu hayo, kwa sababu tumenunua mtambo huu kutoka kwenye vyanzo vyetu vya ndani. Mtambo umeshawasili na unakamilishwa taratibu za bima na maeneo machache ili tayari na wenyewe uingie mitaani. Upatikanaji wa mtambo huu utatusaidia sana kuondoa changamoto katika maeneo ya barabara zetu na hasa ambazo hazina kandarasi. Nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wa Kigamboni watarajie ukarabati huu kufanyika kwa kiwango ambacho hata wao wataridhika. Lakini pia niseme kuwa awamu hii ya kota ya kwanza imeisha na sasa tunaanza kota ya pili. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mafungu mengi kwenye nyanja zote za elimu, afya pamoja na miundombinu. Na niseme kuna jambo moja wengi wana Kigamboni hawajalijua. Mwezi uliopita wa 8 mwanzoni ilikuwa barabara ya Kibada Mwasonga ilikuwa itiwe saini, lakini ghafla likawa limeahirishwa hilo jambo na wengi wakabaki na sintofahamu kubwa. Lakini leo nachukua nafasi hii kuambia wana Kigamboni, barabara ile haikuahirishwa kutiwa saini kwa sababu ya tatizo lolote lile, bali ni maombi ya mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupenda na kuipendelea Kigamboni na kuahidi kutaka kutiwa saini akishuhudia yeye mwenyewe kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunatarajia pindi atakapopata ratiba yake, barabara hiyo itatiwa saini na ujenzi utaanza, na wananchi wa Kigamboni watafurahia huduma itakayokuwa inaendelea pale, kwa sababu ndoto zao za kufika Tundwi Songani na maeneo mengine zitakuwa tayari zina uhakika na mambo maendeleo kuendelea kwenye maeneo yale. Barabara hiyo imelengwa kwa sababu pia ndiyo yenye viwanda vingi kwa upande wa manispaa ya Kigamboni. Wito wangu kwa ofisi ya mkurugenzi, yote ambayo tumeyajadili, tumeyaazimia na yako kwenye kiwango ambacho manispaa tunaweza kuyafanya, hatuhitaji usimamizi wa nguvu. Tunataka yale yafanyike ili vikao vinavyofuata sisi ni kupata taarifa ya kiwango cha utekelezaji wa hayo ambayo tuliyaazimia. Wasisubiri sisi tukiwa tena tunaanza kukumbusha, tunaanza tena upya, kwa maana nyingine watakuwa bado hawajatimiza majukumu yao. Kwa hiyo watimize majukumu ili tuweze kuwapelekea wananchi wetu maendeleo, lakini na huduma mbalimbali wanazozihitaji.
Kwa kipindi cha robo ya kwanza, halmashauri imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwa ni pamoja na miradi ya busi ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa shule mpya mbili za Saranga pamoja na Kibugumu. Hizi shule zimekamilika kwa 100%. Pamoja na hilo, tumeendelea kujenga shule ya sekondari iliyoko Ringato, shule ambayo sasa hivi Inafikia asilimia 80 kwenda juu, lakini tunaendelea kupambana nayo kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati ili wanafunzi waweze kuanza kusoma mwezi Januari. Lakini kwa miradi ya barabara tumeendelea kutekeleza miradi ya kuhakikisha kwamba barabara zote zinapitika kwa kipindi chote cha mvua, na hii kama halmashauri tumepeleka shilingi milioni 20 kila kata kuhakikisha kwamba tuna karabati maeneo yote ambayo yamekuwa changamoto wakati wa kipindi cha mvua. Na kwa kufanya hivi tunaamini kwamba wananchi wetu wataendelea kupata huduma zilizo bora kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanaendelea na shughuli za uzalishaji. Kwa ujumla tuna asilimia 96 ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Kigamboni. Kuendelea kuwahimiza viongozi wa serikali za mitaa ambako kuna miradi yetu na huko ndio kuna utekelezaji. Kwa hiyo tuendelee kwa pamoja kushirikiana katika kutekeleza miradi, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa ya changamoto mbalimbali ambazo zinaonekana ili miradi yetu iweze kukamilika kwa wakati.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.